Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. Taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi ama channel yetu ya YouTube, na vile vile tunakujia moja kwa moja kupitia studio zetu maeneo ya Milimani katikati mwa mji wa Bungoma. Na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili na taarifa inayotukunjulia jamvi ya awamu hiyo ni kuwa wakazi wa wadi ya Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kuweka mazingira yao safi kama njia pekee itakayowaepusha kukumbwa na magonjwa yanayochangiwa na mazingira machafu, hasa ugonjwa wa malaria. Kwa mengi zaidi, mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha amekita kambi maeneo hayo.
Wakizungumza katika zahanati ya Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon wakati wa zoezi la kunadhifisha mazingira ya zahanati hiyo, zoezi lilowahusisha wasimamizi wa zahanati hiyo na maafisa wa afya nyanjani yani CHVs, maafisa wa afya ya umma wakiongozwa na Ekesa Fredi na Eric Kawa wanasema kuboresha mazingira ni njia mojawapo ya kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo malaria, ikizingatiwa kuwa eneo bunge la Mlima Elgon ni miongoni mwa maeneo ambayo wananchi hukumbwa na ugonjwa huo.
Nataka hii usafi ukifanyika hospitali pia kwa ma households hawa wakuwe pia wanafanya hiyo kazi, wanahakikisha kwamba nyumbani huko kuna usafi. Hiyo hali itazuia mosquitoes, itafanya pia magonjwa mbalimbali ambayo inaonekana kwa community itapungua. Dawa inaitwa Larvicide ambayo pia tunataka tupatie hao ma community health volunteers waende wakiwa wakimwaga kwa maji, kitu kama pool ya maji, ili ikule hizo, it destroy the life cycle ambayo ya mosquito, hizo mosquito zisikuwe kwa community. So tunataka tuhakikishe kwamba tunataka a free Kenya malaria, na sana sana huku Mount Elgon ambayo tuko endemic na tena kuna epidemic.
Kwa majina naitwa Eric Kawa. Tumeamua kung'arisha hospitali yetu kwa maana tunaamini kwamba preventive is better than cure. Na siku ya leo ikiwa siku ya Jumanne, kulingana na ratiba yetu ilikuwa action day ambayo ni kung'arisha usafi wa hospitali yetu. Iko kwa process ya kuupgrade ikuwe health center, na hii usafi pia ni mojawapo ambayo maybe wakikuja wataangalia usafi wa hospitali iko namna gani, usafi iko ya hali ya juu. Pia hiyo ni mojawapo ya mbinu ambayo itafanya tupate nini, tupate kuwe health center.
Aidha, msimamizi wa zahanati hiyo Bi Catherine Chepkwesi akidokeza kuwa zoezi la kunadhifisha mazingira ya zahanati hiyo ni njia moja ya kuwakinga wagonjwa dhidi ya hatari ya wanyama na wadudu mbalimbali, kando na kuwasihi wakazi wa eneo hili kufika katika zahanati hiyo ili kupokea huduma za afya.
Actually, tunapofanya hii usafi tuna minimize mosquito zisiwe mingi katika zahanati, na pia wagonjwa wanapokuja wanapata zahanati iko safi, wanafurahia sana. Pia la mwisho ni nini, nyoka. Tumekuwa tunaangalia kuna nyoka mingi sana zinatembea kwenye zahanati ndogo ndogo za black, tukaona ni kwa sababu labda nyasi ni mrefu, so tukaona tu minimize kwa kufyeka. Actually tumeshukuru sana siku ya leo, tumeunganika pamoja na watu wa community ili tufanye usafi kwenye zahanati yetu. Naenda katika zahanati zingine kama Kaptanai, kama wanaenda kwa sub county ya Sirisia, tunaomba warudi katika kituo chao cha matibabu, maana wanapokuja katika hiki kituo watasaidia data iende juu, na hivyo kituo chetu kikuwa upgraded kwa health center. Ikikuwa health center itasaidia kutupatia zile huduma zingine ambazo tunaenda kutafuta katika zahanati zingine ama katika sub counties zingine.
Bi Joy Nangeche ambaye ni mmoja wa maafisa wa afya nyanjani eneo hili la Chesikaki akipongeza Wizara ya Afya kaunti ya Bungoma katika juhudi za kuhakikisha sekta ya afya eneo hili inaimarishwa.
Tunashukuru sana serikali yetu ya kaunti, tunashukuru hata national government kwa ile mambo ambayo wanatufanyia mazuri, na sisi community health promoters, kuna NGO ya Kango wametupea madawa za malaria na kits za kupima malaria. Sasa wagonjwa wengine ambao wako kule vijijini, tunapotembea nikipata mtu akiwa na dalili za malaria, unatoa damu unapima, akipatikana malaria positive nampea hiyo AL free. Wameleta madawa za umbu ambazo nahimiza wanavijiji, kama mtu ana umbu kwake akuje na kampira hapa hospitali dispensary yetu Chesikaki apewe hizo dawa.
Na anaenda kuspray hizo umbu, ama kuna maji mahali imesimama, stagnant water, anaenda na mwaka hiyo dawa ndani. Na hiyo dawa tumeambiwa ya kwamba ishachanganywa kitambo, wewe ukichukua ni kuweka tu kwa spray na kuspray kwa nyumba yako.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.
Na kiwango cha watoto walio na matatizo ya kutokuwa, yani stunted growth, katika kaunti ya Busia inazidi kupungua huku washikadau wakiendeleza mikakati ya kuhakikisha kuwa hali hiyo inatokomezwa kabisa. Claire Nyako ni mwanahabari wa Runinga ya Magharibi.